Alhamdulillah.
Kipindi cha Hapa na Pale ni kipindi kinachozungumzia masuala ya kaswaida, burudani za kaswaida, mambo mbalimbali na siri zilizofichwa za kaswaida tunazifichua.
Chief Media.
Hapa na Pale, kipindi chenu cha Hapa na Pale.
Chief Media.
The station with the best, best, best music.
Best,
Best music.
I love the music.
Best music.
Utukufu ni wake Allah, ilo halina mashaka, ilo ndilo tunatangaza pande zote za dunia. Tazameni alivyoumba.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan wa sahlan, marhaban kwenye siku nyingine kwenye kipindi chenu pendwa cha Hapa na Pale. Kipindi cha Hapa na Pale ni kipindi ambacho kinachokujia kila siku ya Jumamosi, kinapeperushwa na studio za Chief Media. Ni kipindi ambacho kinachokuletea burudani za kaswida, masuala yote ya kaswida yanazungumziwa hapa hapa kwenye kipindi cha Hapa na Pale. Ni kipindi ambacho kinachoangazia kaswida kwa dunia nzima, hususan kwenye ukanda wetu wa East Africa. Ni ule muda sasa wa kumwambia mwenzio na kumwambia awe kando, maana kipindi kimeshaanza cha Hapa na Pale. Awa karibu na kusikiliza kipi kitakachoongeleka siku hii ya leo, ikiwa ni sambamba na tarehe 28 mwezi Desemba mwaka 2024. Mwaka huu tunaumaliza vizuri na kipindi hiki cha Hapa na Pale.
Hapa na Pale, kipindi chenu cha Hapa na Pale.
Viumbe vyote vya mtukuza Mola ametakasika, mwenye nguvu zisizoshinda, sifa zimekamilika. Amkeni nyote vijana, tumtumikie Allah, tuzifanye jitihada, iko siku atatulipa. Tabarakallah, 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 tabarakallah.
Mnapeperushiwa kipindi hiki cha Hapa na Pale na mtangazaji wenu si mwingine, ni mtangazaji wenu yule yule ambaye mko naye siku zote, ambaye anajulikana kwa jina la Abu Chief Juma. Tuko sambamba.
Chief Media.
Ukizungumzia burudani za kaswaida, basi kwenye kipindi hiki cha Hapa na Pale ndiyo uwanja wake, na burudani ambayo unaisikia ni burudani kutoka kwa Almunawara Kanyosha inayojulikana kwa jina la Tabarakallah. Tuwasikilize Almunawara Kanyosha.
Utukufu ni wake Allah, hilo ndilo tunatangaza, viumbe vyote vya mtukuza, mwenye nguvu zisizoshindwa.
Tabarakallah, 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 tabarakallah.
Shukran sana Almunawara Kanyosha na kibwagizo chenu hicho kilichobeba jina la Tabarakallah. Na imani miongoni mwenu mliweza kuisikia sauti ya mwanadada ambaye anajulikana kwa jina la Hawa Lamar. Na imani mtaweza kujiuliza au mliweza kujiuliza, je, hii kaswida ni mpya? Mbona Hawa Lamar alishaacha kipindi kirefu kuimba? Jibu ni kwamba hii kaswida si mpya, bali tulipenda tu kuifungua iwe kifungua kipindi siku hii ya leo.
Hapa na Pale, kipindi chenu cha hapa na pale.
Burudani ifuatayo tujielekeze 255 ambapo ni Tanzania. Tumkaribishe Juma Faki. Juma Faki anatuambia nini? Juma Faki anatuambia mahafali ya chuo cha ICP 2024. Tumsikilize Juma Faki.
The station with the best, best, best music.
Best, best,
Best music.
I love the music.
Best music.
Hili la dhahabu munalivaa mukiwa swaghiri, thamani yake ajabu hutunukiwa walo na akili. Hili wameliratibu waliopita tangia awali, pindi muda ukisibu kutuwekea haya mahafali.
Chief Media.
Muda umeshawaswili na sisi tupo tayari. Hii ni mara ya 10 mahafali kufikia, tumeyapokea. ICPS mashuhuri, fahari ya Zanzibari, wakufunzi mahiri hatari, vyema waliobobea hapa wameajiriwa. Habari na wapa chuki na hadhi, shangilia, furahia, leo mahafali yameshatimia.
Kibwagizo hichi kiwaende mafanzi wote wa kipindi cha hapa na pale na wafanzi wote wa kaswaida wanaopatikana dunia nzima na hususan kwenye ukanda wetu wa East Africa ambapo ni Tanzania, Burundi, Kenya, Uganda, Rwanda pamoja na Kongo.
Tunafurahia tuji nafasi na kufurahia sote ICPS kwa moyo mmoja. ICPS, ICPS, chuo chetu maridhawa, mahafali ya 10 twashangilia. Chuo kina nyingi kozi
Chenu pendwa hichi cha Hapa na Pale kinachokujia kila siku ya Ijumaa Mosi mida kama hii, na mtangazaji wenu si mwingine ni Abu Chief Juma. Kipindi hichi kinapeperushwa kutoka studio za Chief Media.
Hapa na Pale, kipindi chenu cha Hapa na Pale.
Mahafali yamefana, pongezi twawapatia. Mahafali yamefana, pongezi twawapatia. Nyote wakufunzi hongereni kwa usimamizi, chuo kipo sawa. Mahafali yamefana, pongezi twawapatia. Nanyi wanafunzi simameni kwa kufanya kazi ya kujisomea. Mahafali yamefana, pongezi twawapatia. Niwape habari nilosikia, jambo hili siri linaongelewa. Mahafali yamefana, pongezi twawapatia. Huenda mwakani tukaanzia ngazi ya digrii wakasajili. Mahafali yamefana, pongezi twawapatia. Na jengine kubwa linovuma, public health tutaanza pia. Mahafali yamefana.
Unaweza pia kuniandikia message kwenye mtandao wa WhatsApp na message yako itasomwa bila matatizo kwenye kipindi hiki cha Hapa na Pale. Namba yenyewe ni alama ya kujumlisha 257 69 198 063. Kwa Kifaransa ni +257 69 198 063. Ikiwa ni kazi, ikiwa ni ujumbe, usijali ndugu yangu, tutaupata hapa na tutaupeperushia, ama kazi yako tutaipeperusha hapa hapa kwenye kipindi chenu pendwa cha Hapa na Pale.
Uje tukuone Mr. Kamal Kombo, huna doa. Mahafali yamefana, pongezi twawapatia. Wajumbe wa bodi twawapongeza, kwanza Jaji Mshibe na shukuru wa basi. Mahafali yamefana, pongezi twawapatia. Principal wetu tunamjua ni Bakari Ame, pongezi pokea. Mahafali yamefana, pongezi twawapatia. Quality Assurance na mtaja Bugwe Manyagango tukuone. Mahafali yamefana, pongezi twawapatia. Mkuu wa idara ya business Tamba Bizulekha kwetu huna doa. Mahafali yamefana, pongezi twawapatia. Mkuu wa idara ya jamii ni Mr. Nasir, tunakutambua. Mahafali yamefana, pongezi twawapatia. Sasa serikali ya wanafunzi ya awamu ya 10 leo hongereni. Mahafali yamefana, pongezi twawapatia. Nakuita raisi wa wanafunzi Salmin Juma, pongezi pokea. Mahafali yamefana, pongezi twawapatia. Makamu wa raisi unang'ara, Tabasabahi Salum, hongera twakupa. Mahafali yamefana, pongezi twawapatia.
Shukran sana Bwana Juma Faki na kibwagizo chako hicho kilichobeba jina la mahafali ya chuo cha ICP. Na imani wa wapenzi wa kaswida na wapenzi wa kipindi cha Hapa na Pale waliweza kuburudika na kibwagizo hicho ambacho kilichobeba ujumbe na burudani iliyokuwa ya kuburudisha.
Kibwagizo kifuatacho ni kibwagizo kutoka kanda la 257 ambapo ni nchini Burundi. Tunajielekeza moja kwa moja mjini Bujumbura. Tunakuletea kijana wenu ambaye anajulikana kwa jina la Iseje Habibullah akimshirikisha Dr. Zinge Zingifuri pamoja na Mufti Saif, wanatuambia nenda salama.
Iseje Habibullah wakishirikiana na Madrasa Firdaus.
The station with the best, best, best music. Best music.
Best music.
Hapa na Pale, kipindi chenu cha hapa na pale.
Nenda salama biharusi, Mola kakujalia, waiaga familia, mama mlezi ubaki analia. Nenda salama biharusi, Mola kakujalia, waiaga familia, mama mlezi ubaki analia.
Mwaga kimwana na dua kumuombea, nenda kwako biharusi, kaitunze ndoa yako, umpende mme wako, ndiyo burudisho lako. Kuolewa ni bahati, wengi waitamania. Malezi mazuri lafunzwa na wazazi, onyeshe mpenzi wako.
Nenda salama biharusi, Mola kakujalia, waiaga familia, mama mlezi ubaki analia. Nenda salama biharusi, Mola kakujalia, waiaga familia, mama mlezi ubaki analia.
Mwaga kimwana na dua kumuombea,
Nenda na wende salama, kakuchagua peke yako, eshi na mumeo, Mola aliyekupa.
Unasikiliza ni kipindi chenu pendwa cha hapa na pale, na burudani hii inayoenda kwa jina la Nenda Salama iwaendee walioweza kufunga ndoa siku hii ya leo, na burudani hii iwaendee maharusi wote watarajiwa. Wasikilize mashairi, watajua nini kitakachotokea kwa baadaye baada ya familia kuambia nenda salama.
Mola kakujalia, waiaga familia, mama mlezi ubaki analia. Nenda salama biharusi, Mola kakujalia, waiaga familia, mama mlezi ubaki analia.
Mwaga kimwana na dua kumuombea, biharusi umeolewa, bado takuzoea, twamuomba Allah kupe kizazi chema cha baraka na furaha. Twamuomba Allah kupe kizazi chema cha baraka na furaha.
Nenda salama biharusi, Mola kakujalia, waiaga familia, mama mlezi ubaki analia. Nenda salama biharusi.
Shukran sana Bwana Iseje Habibullah pamoja na Almadrasatul Firdaus na kibwagizo chenu hicho kilichobeba jina la Nenda Salama. Tuliweza kuburudika sote kwa ujumla kwenye kipindi hiki cha hapa na pale. Nasema hongereni sana.
Na dua kumuombea.
Mama harusi,
Umewaacha wazazi wako nyumbani, na huko unapokwenda utawakuta wazazi wako ambao ni wakwe zako. Waheshimu wakwe zako, waheshimu mashemeji zako, waheshimu wifi zako, uwakirimu wakwe zako, muheshimu mume wako, mtii mume wako.
Tukisalia mjini Bujumbura, tunakuletea kijana wenu ambaye anajulikana kwa jina la Suzingi akishirikiana na Nuuru Salaam, wanatuambia ameolewa. Tuwasikilize na tuweze kuburudika na hii uende maharusi wote, maana siku ya leo inajulikana ni siku ya sherehe.
Nuuru Salaam.
Ameolewa mwanetu leo ni furaha, ameolewa mwanetu leo ni furaha. Ameolewa, ameolewa, ameolewa mwanetu leo ni furaha.
Chief Media.
Ameolewa, ameolewa, ameolewa mwanetu leo ni furaha. Ilikuwa ndoto sasa leo yatimia, walosubiria hii ndoa wafurahia. Ndoa ya heri, ndoa ya heri, ndoa ya heri, jamani, ndoa ya heri.
Hapa na Pale, kipindi chenu cha Hapa na Pale.
Ndoa ya heri, ndoa ya heri, ndoa ya heri, jamani, ndoa ya heri. Ameolewa mwanetu leo ni furaha, ameolewa mwanetu leo ni furaha. Ameolewa, ameolewa.
Nikukumbushe tu wewe mpenzi wa kipindi hiki cha Hapa na Pale, ni uweze kukwambia tu usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili uwe update wakati wote na kupata burudani muda wote.
Mwanetu leo ni furaha.
Shangazi zake na mama zake wafurahia, mpeni zawadi kalifanya jambo la kisuna, jambo la kisuna, la kisuna, la kisuna, kafanya jambo la kisuna, jambo la kisuna, la kisuna, la kisuna, kafanya jambo la kisuna.
Ameolewa mwanetu leo ni furaha, ameolewa mwanetu leo ni furaha. Ameolewa, ameolewa.
The station with the best, best, best music.
Best,
Best music.
I love the music.
Best music.
Ameolewa, ameolewa mwanetu leo ni furaha.
Mola mjalie aendapo awe salama, umjalie na watoto walio wema.
Walio wema, walio wema, walio wema.
Shukran sana Suzinge pamoja na Nuuru Salaam na kibwagizo chenu hicho kinachobeba jina la Ameolewa. Chief Media ipo kwa ajili yenu, na hiyo hiyo ndio inayepeperusha kipindi chenu pendwa hiki cha Hapa na Pale.
Ameolewa mwanetu leo ni furaha, ameolewa mwanetu leo ni furaha. Ameolewa, ameolewa, ameolewa mwanetu leo ni furaha. Ameolewa, ameolewa, ameolewa mwanetu leo ni furaha. Sisi yote ni furaha, shukuriwe Mola, wallahi twafurahia, shukuriwe Mola, familia wafurahia, shukuriwe Mola, shukuriwe Mola.
Hapa na Pale, kipindi chenu cha Hapa na Pale.
Unasikiliza ni kipindi chenu pendwa cha Hapa na Pale. Ni kipindi ambacho kinachopeperushwa na studio za Chief Media. Ni kipindi ambacho kinachokupa fursa wewe ambaye ni fanzi wa Qaswida, kinakuburudisha na kukupa update ambazo ulikuwa huzijui. Kipindi hichi pia unaweza kukipata kwenye mitandao yetu ya kijamii. Ukiingia pale YouTube utakikuta, Facebook pia. Tunarahisisha kwa wengine kukirusha kwenye makundi mbalimbali kwenye mtandao wa WhatsApp.
The station with the best, best, best music.
Best, best,
Best music.
I love the music.
Best music.
Tenda wema usichoke, wanyonge wafurahike, ili na wewe ucheke kwa Mola ukirejea. Ndiye Mola
Tujielekeze moja kwa moja mpaka 254 ambapo ni nchini Kenya. Tunajielekeza moja kwa moja mpaka mji wa Mombasa. Tunakuletea ndugu yetu ambaye anajulikana kwa jina la Yusuf Abdi. Yusuf Abdi anatuambia nini? Tenda wema. Tumsikilize Yusuf Abdi.
Roho za imani watendao ihsani, hao ilo na thamani, pepo watajishindia. Kwa kuwatazama vyema masikini na yatima, na wanyonge na vilema, kwao wakijitolea. Tenda wema usichoke, wanyonge wafurahike, ili na wewe ucheke kwa Mola ukirejea. Ndiye Mola mkarimu, na wema huwa kirimu, furaha ilotimamu na peponi kuwatia.
Chief Media.
Wenye njaa kuwalisha, vijana kuwasomesha, pia kuwafurahisha, mazuri kuwafanyia, wakumbuka kuwa mali
Na kila lenye mwanzo huwa alikosi wake mwisho, na huu ndio mwisho wa kipindi chenu pendwa cha Hapa na Pale siku hii ya leo, ikiwa ni sambamba na tarehe 28 mwezi Disemba mwaka 2024. Niweze kusema tu shukrani nyote mlioweza kutega sikio na kufuatilia kipindi chenu pendwa hiki cha Hapa na Pale, mkaweza kuwapa wengine taarifa, mkashare na kusubscribe na kulike, yote kwa pamoja. Niseme tu shukrani nyote, na shukrani za dhati pia zimuende ndugu yangu ambaye anajulikana kwa jina la Omari akipatikana pale nchini Swiss, na mwingine anayejulikana kwa jina la Celtic akipatikana pale nchini Poland, bila kuwasahau wapenzi wote, maana siwezi nikawataja watu wote. Niweze tu kusema shukrani yote kwa kuweza kutega sikio na wapendeni nyote.
Ya Ilahi ya Karimu, twakuomba ya Adhimu, sote tulo Islamu maliku.
Na kama ilivyokuwa desturi na mila za kipindi chenu pendwa hiki cha Hapa na Pale, hatuachi hivi hivi, tunawacha na neno la mwisho. Neno la mwisho siku ya leo linasema hivi: na ya nini kwenda kwa mganga kuomba kazi wakati mganga mwenyewe anakuambia umletee kuku na mengine mengine na pesa pia? Je, huyo atakusaidia? Ila liqa, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Chief Media.